إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, nahusia bila kusahau kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia ambao Allah ametuhusia sisi, na vile vile wasia huo huo akawahusia umma waliotutangulia kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, katika Ijumaa yetu hii ya leo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakumbushana juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ina mafunzo mazito, hadithi ambayo inatufunza namna ya kuishi, tuishi vipi Waislamu kwa Waislamu, hadithi ambayo inaelezea haki baina yetu sisi Waislamu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kichwa cha habari cha hadithi hiyo inasema: haqqul muslimi ala almuslimi, haqqul muslimi ala akhihi almuslim, haki za Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, wa fi riwaya haqqul muslimi ala almuslimi sittun. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haki tano, na katika riwaya nyingine akasema haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Katika haki hizo, ya kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha laqiyathu fasallim alayhi. Haki ya kwanza kabisa ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, idha laqiyathu fasallim alayhi, pindi unapokutana naye basi msalimie Muislamu mwenzako. Na ndugu zangu katika imani, haki Makusudio yake ma la yanbaghi tarkuhu wa yakunu fi'luhu imma wajiban au manduban nadaban muakkadan shabihan bilwajib alladhi la yanbaghi tarkuhu. Na haki inayosemwa hapa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile ambayo haifai kuiacha kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, na inakuwa kuitekeleza haki ile ima ni wajib, yani lazima, ama ni mandubu, sunna, lakini sunna iliyowekewa mkazo ambayo inafanana na wajib. Hiyo ndio haki inayokusudiwa hapa. Yani pale Muislamu anapokutana na Muislamu mwenzake, basi na amsalimie. Na salamu iliyokusudiwa hapa sio salamu hizi tulizozoea mtaani, hasa hasa vijana, ama pengine pia kwa wazee. Vijana unakuta akikutana njiani, oya vipi, ama watapiga tano. Ama wazee wana salamu zao pia. Mzee akikutana na kijana asipompatia shikamo, basi mzee yule atasema kijana huyu hana heshima. Ama ukipita sehemu kuna kikao cha wazee na hujatoa hiyo salamu, basi moja kwa moja unaambiwa yule kijana mtoto fulani hana heshima, hasalimii wazee, hamkii wazee. Sio salamu hizo, bali salamu iliyokusudiwa hapa ni salamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteua salamu hiyo kuwa ndio salamu itakayotumika na watu wa peponi, ambao sio nyingine isipokuwa ni Muislamu anapokutana na Muislamu mwenzake amwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma zake Allah ziwe juu yenu, wa barakatuh, na vile vile pamoja na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yenu nyote. Hiyo ndio salamu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kuielekeza juu ya umma wake waweze kuitekeleza. Ndugu zangu katika imani, ama hukumu ya salamu hii, kusalimia ni sunna kama ilivyoelezwa na baadhi ya wanachuoni, ama kuitikia inakuwa ni jambo la lazima. Muislamu mwenzako akikusalimia ni wajibu juu yako kuitikia salamu yake ile ambayo ameweza kukusalimia. Ndugu zangu katika imani, vile vile kuna adabu za kutoa salamu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kuzielekeza katika mafunzo yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yusallimu rakibu ala almashi, anasalimia mtu aliyekuwa kwenye kipando ama kwenye usafiri kumsalimia mtu anayetembea. Walmashi ala alqaidi, na vile vile huyu mtu anayetembea na miguu anamsalimia mtu aliyekaa. Haya ndio mafundisho ambayo yametolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, haki ya pili ambayo ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, idha daaka faajibhu, pindi Muislamu mwenzako anapokualika, anapokuita katika mialiko yake, basi itikia wito wake ule. Kwenye kuitikia wito inabidi uangalie kwanza wito ule. Ikiwa kama wito ule una maasi ndani yake, basi Muislamu moja kwa moja huruhusiwi kuhudhuria katika wito ule.
Na ukiwa wito ule upo salama, umesalimika, basi ni wajibu kwa wewe Muislamu kuweza kwenda kuitikia wito wa Muislamu mwenzako. Na ikiwa kama una udhuru ambao unakuzuilia wewe kuweza kufika katika mwaliko ule, basi utoe mapema kwa Muislamu mwenzako, ili awe anatambua kwamba fulani hakufika kwenye mwaliko wangu, fulani hakuitikia wito wangu kwa sababu kadhaa na kadhaa. Lakini Waislamu sasa hivi tupo tofauti kabisa. Kuna wengine unakuta ana watu na watu, akisalimiwa na mtu fulani yeye haitikii, ama kuna watu wa kuwasalimia. Akikutana na Muislamu mwenzake fulani anamsalimia, akikutana na mwingine hamsalimii, kana kwamba yule mwingine hana haki ya kusalimiwa ama ya kupatiwa salamu, kwa sababu tu ndogo ndogo. Unakuta sababu za kimaslahi peke yake ambazo zinapelekea Waislamu wale hata wakikutana hawasalimiani. Hata mtu ana jambo kumwalika mtu fulani anaona uzito, ama mtu amekualika lakini kwenda kwa sababu ni mtu fulani unaona uzito kuelekea kwa mtu yule. Haya mambo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza tuyafanye, tuyatekeleze baina yetu. Na vile vile tukirudi katika haki ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametilia mkazo zaidi katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anaelezea juu ya umuhimu wa salamu. Anasema, la tu'minu, hamwezi kuamini, hatta tahabu, mpaka mtakapopendana baina yenu. Au inaanza la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi mpaka muamini, mwe na imani, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile muamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi kuwa na imani na kuamini mpaka mtakapopendana baina yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea, anasema, awala adullukum, je, nisiwajuzeni enyi Waislamu, ala shay'in, juu ya jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, mtakapolifanya jambo hilo baina yenu mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Kama Waislamu wanataka wapendane baina yao, sababu pekee ni kusalimiana baina yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kueleza hivyo. Ndugu zangu katika imani, haki ya tatu juu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha stansahaka, ay talaba minka nasiha. Wa idha stansahaka, na pindi atakapokutaka nasaha Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako amekuja akakwambia, bwana ndugu yangu, mimi nina jambo moja mbili tatu nataka kulifanya, unanasihi vipi ama unalionaje jambo hili? Muislamu mwenzako anapokutaka nasaha ama ushauri, fansahhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni haki yake wewe kumnasihi Muislamu yule. Lakini si tuko wapi? Na sio tu mpaka akutake nasaha, hata kama ukamwona Muislamu mwenzako anaenda ndivyo sivyo, ama kuna mambo anayafanya hayafanyi katika njia inayohitajika, we muite umueleze, ndugu yangu, hivi unavyofanya sivyo, kuna moja mbili tatu unakosea, fanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa. Sisi hatufanyi hivyo, bali sisi tunaanza kupeleka chini chini, tunaziweka tu chini chini zile. Hamnasihi mtu anayekosea, hatumnasihi, bali tunamtafuna nyama ama tunamvua nguo hali ya kuwa amezivaa bila kumnasihi, na hali ya kuwa tunatambua kuwa anakosea. Badala ya kumrekebisha sisi tunamwacha aendelee kukosea, halafu sisi huku tunamfanya yeye ndio gumzo la mjini. Ndugu zangu katika imani, Haya yanakuwa ni makosa na kwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Usikum wa usi nafsi maratan thaniyatan bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nahusia bila kusahau kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili tena kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haki ya nne ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielekeza na kuieleza kwa umma wake, anasema wa idha atisa fahamida Allaha fashammithu, na pindi Muislamu mwenzako anapopiga chafya, baada ya kupiga chafya akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, fashammithu, basi muitikie chafya yake ile. Lakini kwa umma wa sasa wa Kiislamu tupo kinyume na hii nukta. Nakuta mtu atapiga chafya mwenzake badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atatamka maneno yake mengine anayojua, anasema afya hiyo. Na huyu kando huku akipiga chafya mara ya pili mara ya tatu atamwambia baba yako anajua kwamba unaumwa. Haya maneno yapo yanaendelea na yanafanyika, na Waislamu wanachukulia ni ya kawaida. Mtu aweza ukafanya chafya, ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa unapata ujira, lakini ukiongea maneno yasiyokuwa na maana pale unakuwa huna lolote unalolipata, bali unajipatia hasara tupu. Je, kumuitikia chafya utamuitikia vipi? Muislamu mwenzako anapopiga chafya na akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, ni juu yako uliyekuwa karibu naye pale umwambie yarhamukallah, akurehemu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuslih balak. Hiyo ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kuyatamka juu ya ambaye amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kupiga chafya. Na yule ambaye hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haina haja kumwambia dua hiyo, haina haja kumwambia dua hiyo. Vile vile ndugu zangu katika imani, haki inayofuata, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ambao ni haki ya tano, wa idha marida fa'udhu, na pindi Muislamu mwenzako anapoumwa basi mtembelee, mjulie hali. Na hii ndio ilikuwa akhlaq ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote atakayeumwa awe jirani yake, basi yeye alikuwa akienda kumuona. Na hata kipindi alipokuwa katika mji wa Makka, makafiri ambao alikuwa akimfanyia maudhi, kuna siku maudhi yale hakuyaona, akauliza fulani yuko wapi, mbona leo sijaona ile ada yake? Akaambiwa anaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka mguu kwa mguu mpaka kwa ule mtu akaenda kumuona na kumjulia hali. Je, ingekuwa ni sisi, mtu anakuudhi na ukasikia anaumwa, hatua ambayo ungeichukua ungesema mwache afe atajua mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hayupo hivyo, na ndio ambavyo inatakikana Waislamu tuwe, tusiwe ni watu wa kuwekeana vinyongo hivi. Hata kama mtu amekufanyia nini, akiumwa akamjulie hali, huenda kumjulia hali kwako kule kukaondoa ule uadui ambao upo baina yenu. Na vile vile Jambo la kutembelea wagonjwa ni jambo jema mno. Sio mpaka mtu awe nyumbani tu, mtu unayemfahamu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kuwatembelea wagonjwa hospitali kule, ukawajulia hali, ukawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukakuta wale waliokuwa kule sio Waislamu, kwa kwenda kutembea kwako kule kuwajulia hali, wakaona hawa ndio ndugu wa kweli. Ndugu zangu mimi wamenitupa, lakini huyu ambaye sio ndugu yangu anakuja na kunijulia hali hapa na kuniombea dua na kunisaidia mambo tofauti tofauti. Ikapelekea mtu yule akapenda dini yako ya Uislamu, na ikawa wewe ni sababu ya yeye kuingia katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, haki inayofuata ambayo ni ya mwisho kabisa katika haya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ambayo inasema wa idha mata fatba'hu, na pindi anapofariki Muislamu mwenzako basi msindikize, msindikize kaburini huko, nenda kamzike, muombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepesishie safari yake anayoelekea. Na kusindikizwa kwako jeneza kule, wewe mwenyewe pia unakuwa unapata athari fulani, unakuwa unajipatia mawaidha mwenyewe kwa kuona leo ndugu yako, rafiki yako ambaye ulikuwa karibu naye sana amekuacha na ameiacha dunia. Kesho huenda ikawa ni wewe ukatangulia kule. Kwa hiyo kusindikiza kule ama kwenda kuzika, sio kwamba unaenda kuzika tu kwamba umesindikiza, hapana, bali wewe mwenyewe unakuwa unajipatia mawaidha kwamba ipo siku na mimi nitabebwa kwenye mabega kama alivyobebwa mwenzangu, ipo siku mimi pia nitazikwa kama alivyozikwa mwenzangu. Na vile vile ukifika kaburini kule unamwombea dua, unakuwa karibu na familia yake pia ambayo ameiacha, unawapatia nguvu ili wasizidi kunyong'onyea. Haya ndio mafunzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza umma wake kuweza kuyafuata, kwani ni mafunzo ambayo yana manufaa makubwa kati yetu Waislamu na vile vile hata kwa wasiokuwa Waislamu. Lakini cha kushangaza Waislamu wa sasa, mafunzo haya tumeyaacha na tumewaachia watu wengine wanafanyia kazi na wanafanikiwa kwa kufuata Uislamu na mafunzo ya Kiislamu. Lakini sisi Waislamu wenyewe ambao mafunzo ni ya kwetu sisi na mtume ni wa kwetu sisi, tunazidi kuangamia, tunazidi kurudi nyuma. Sababu ya kurudi nyuma ni sababu moja tu, kuacha njia ambazo ama mafunzo ambayo tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tukayaacha mafunzo hayo na tukatafuta njia zetu tunazozijua sisi. Matokeo yake kufaulu hatufaulu na kuangamia tunaangamia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.